001 FM uketo mwambao.
Hii ni talk to talk bana.
Yani talk to talk kwa Kizungu, talk kwa Kiswahili.
Ongea tuongee ama ongea tuongee.
Kwa Kichina
Shong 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 shong.
hapo sasa. Naam, niite Salmin Said, mkurugenzi mkuu katika 001 FM. Nakumbuka hii ni kipindi kipendacho cha Talk to Talk. Nakumbuka tunazungumzia mengi, si siasa, si mambo na mziki, si mambo na udaku hapa na pale. Nakumbuka niko na mwenzangu hapa.
Yeah, kama kawaida nami niko the boy the Bwize mwenyewe na kwamba tunakuletea segment nyingine hatari zaidi ambapo tutakuwa tunapiga story hapa zote, mtazamaji, kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na lolote. Kumbuka kupitia kwa 001 FM ambapo tutakuwa tunafanya hii talk to talk. Na tuko watu watatu.
Naam, moja leo hayupo.
Leo mmoja hayupo
Na letu ni kukujuza usilolijua, na kama unalijua basi kaa basi sisi tukudanganye.
Au si? Unajua tutakuwa tunaongelea mambo ambayo ya kupaka ndani, yale ambayo hujaisikia mahali popote, utakuwa unasikia kupitia kwa talk to talk.
Aha. Aha.
Kwa mfano, tukiongelea kuhusu swala la shule, hivi majuzi kulikuwa na fununu kwamba Mheshimiwa CS Magoha, waziri wa elimu Bwana Magoha, kwamba atafungua shule hivi karibuni.
Na hii ni 001.
Na si kwamba ni hivi karibuni vile, lakini kama yani kama ni kule kuja kwa Yesu. Unajua Yesu atakuja kila tujui ni lini.
Aha.
Unaona?
Na umesema ndugu yangu ni tetesi, ile si tetesi, jambo la ukweli.
Naam.
Wazazi wanapaswa hii kujitayarisha. Maanake hata timetable imeweza kubadilika. Ona kama shule itaanza tarehe 19 ama tarehe 16.
Haijathibitishwa.
Ishathibitishwa pale, amesema kuwa shule
Alisemaje? Sasa sio set ni hiyo.
yaweza.
Yaweza, lakini sio hiyo. Kwa sababu unajua ni kama yeye mwenyewe alipanga vizuri. Kuna wakati ambapo tulikuwa anasema kwamba haziwezi kufunguliwa kwa sababu wanafunzi mpaka wapate barakoa wote.
Na pia katika kupata barakoa alisema barakoa karibu amepata serikali kule bilioni 1.8 ya barakoa.
Sawa? Naam. Unafikiria kitu inaweza fanyika kweli hapa nchini?
Hapa mimi naona hali si hali.
Kwa sababu akisema bilioni 1 ya barakoa peke yake. Unajua kuna maji wanafunzi wanahitaji maji hapa. Vile pale watakuwa wanahitaji vitu kama sanitizer, watakuwa wanahitaji. Kwa hivyo nafikiri ni jambo gumu sana, na pia kusema wanafunzi wako 1 meter distance kwa darasa pia ni kitu ambacho haiwezekani, kwa sababu
Hapo sasa. Hata kwa hiyo story ndugu yangu tukae 1 minute. Lakini kwa hiyo issue ni wanahabari hawana mengi.
unajua pia ulikutana na wale jamaa kule katika mkutano, walikuwa wengi, pamejaa kule mkutano huu, na walikuwa wanaongozwa na wao wao viongozi.
Sasa acha nikwambie. Inamaanisha ndugu yangu corona ipo.
Corona ipo.
Na mbona kama tukiangalia rais aliweza kuitisha mkutano, ukiona katika mkutano hata tukirudi nyuma katika wizara ya afya pale Mutai, CS Mutahi Kagwe kama anazungumza, watu walisimama nyuma yake wengi.
Okay, kama anazungumza. Lakini wamevalia barakoa.
1 meter, the issue is 1 meter, 1 meter. Ile barakoa haina.
Hapo sasa inabidi kaka tuchache tu, kwa sababu sasa unajua ukichunguza kweli kwa kina utapata wale ambao walianza kukiuka ni wale wale viongozi wetu. Lakini yote 9 10 sisi kama sisi nitakwambia tu kama maintain ama fuata yale maagizo tu, maana hakuna lingine la kufanya. Ngojea kama atafungua, nasikia hii Jumapili inayokuja atakuwa anatoa speech ama atakuwa anaongea yule, atakuwa anahutubia taifa.
Na anaweza zungumzia hapa Mombasa. Ni county 001, na unajua akija akizungumzia hapa Mombasa mambo itakuwa shamra au shwari shwari.
Shamra shamra.
Naona pale aliweza kuzuru maeneo ya Mama Ngina kuonyesha kuwa kuna uwezekano pia mahali pale kupata furaha, watu watafungua na watu watarudi pale pale, na wale wakubugia pombe kama wewe ndugu yangu. Sorry.
Na vile vile pia kushukuru pale Likoni Ferry, sasa kama tunatengenezwa daraja pale baba.
Issue na feri, rais ameweza kutoa mradi ambayo wananchi ama wakazi wa Likoni wanaweza kuwa na furaha, manake watakuwa wakisukumana.
Naam.
Tunaelewa ndugu yangu, nyinyi mkitoka huko
Huyo ndio utamu wa feri sasa.
kama ulivyosema, raha ya feri ama utamu wa feri ni kusukumana.
Ni kusukumana ndio mpango mzima.
Sasa ule utamu umetolewa. Sasa tukirudi nyuma, wanaweka daraja.
Daraja.
Ndugu yangu utaniambia kaka tuchache, lakini sijui umeona unajua mali ninaenda, lakini kaka naogopa.
Ongea kwanza, ongea nijue. Unajua talk to talk, talk to talk hatuogopi mtu sisi. Talk to talk tunaongea kila kitu ambacho tunakijua.
Oho, sasa niseme.
Tunasema kila kitu tunajua kwani iko nini.
Wewe unaona kutakuwa na uwezekano kuwa pia serikali inaweza Pesa
Si kutuibia, unajua serikali haiwezi kuibia.
kuchukua.
Ehe. Yaani hapo hapo hiyo unajua kulingana na nchi yetu ambao hapo ambapo tumefikia, kwa sasa tunapata visa vingi sana vya hela kupotea.
Aha.
Huwa vinatokana na wao viongozi.
Hizo miradi tofauti.
Miradi mingi sana ambayo tunafanyiwa inapotea na wale wale viongozi. Utapata unaambiwa leo tunatengeneza barabara. Hii barabara ni bilioni 1.2. Alafu ile pesa ambayo inatumika pale utapata ni kama milioni 1, ile nukta mbili haipo.
Ile nukta mbili inaenda kwa
Yaani inapotea. Hebu imagine mazee upoteze shilingi 10 kwa nyumba, venye utaitafuta.
na hiyo shilingi 10 ndio inafaa kufikisha upate 100 ulingoni. Tatizo kubwa sana.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yako hapa nchini, si maajabu kwetu saa hizi. Tunachosema ni kwamba kila mtu acheze pati yake vizuri, au sio?
Ehe. Talk to talk, unajua nini? Tunaweza chukua pia leseni ama wanahitaji ile ndugu yangu.
Sasa hujui.
Pasipoti. Tusafiri huko TZ.
Twenzetu.
Twende.
Twenzetu TZ.
TZ.
TZ kuna nini?
TZ nikishuka pale kwenye uwanja wa ndege wa Nyerere ama wanaita Mkapa.
Naam.
Nikishuka namuona Zuchu na Mondi.
Au sio? Mimi nilisema kwanza kuna kitu kitakuja kitafanyika kati ya Zuchu na Mondi.
Aha. Wachana na mapenzi.
Sasa umejuaje mapenzi?
Mimi nakujua wewe mambo yako ni kuzungumza mapenzi.
Nasikia Zuchu anaishi kwa Mondi.
Anaishi kwa Mondi ndio.
Haya.
Lakini pia kuna uwezekano tumearifiwa kuwa ule wimbo wa Cheche inaweza kutolewa pale juu.
Naam. Cheche, cheche, Pale juu.
Sasa kisa na maana wameingiza mkono kwa mfuko wa mtalaka.
Kisa na maana.
Sijui ni mtalaka ama ni Tanasha Donna.
Kama ni talaka yule Tanasha Donna. Na kuna wakati kabisa nakumbuka wiki ya kwanza tu wimbo ulipotoka, kama sijakosea, Tanasha alionekana mahali akisema kwamba huo wimbo Zuchu kuna vitu ambavyo ameniibia.
Na Zuchu ameweza badilisha vile yani maneno ni Kizungu, wao wakabadilisha kuiweka Kiswahili.
Tone ya kuimba ama maneno. Kiswahili. Wabongo wale.
Wabongo.
Nafikiri angeomba tu ruhusa kivizuri kwamba naomba wimbo wako nibadilishe Kiswahili.
Aha.
Nafikiri Tanasha asingekataa.
Asingekataa manake pia kidogo ule ni kama mfanyikazi wake Tanasha.
Na tukirudi hapo hapo pia kwa WCB. Tumekuwa na kesi nyingi sana mpaka kijana wetu Mbosso pia naye akaja akazama na wimbo wa mtu Nyota, sina nyota.
Mbosso pia ile nyota, sina nyota. Kumbe ni kweli ana nyota.
Hana nyota.
Ameiba wimbo, yani nyota ya muziki imeshampotea.
Na mimi nafikiria hivi, huenda WCB ikiendelea na hali hii, kwa sababu si mara ya kwanza. Kuna wakati hata nivumilie, vumilia ile ya Rayvanny ilikuja ikasemekana kwamba ilikuwa haikuwa yake.
Ehe. Pia aliiba. Lakini pia kuna vile Rayvanny alijitetea.
Kwa hivyo akasema
Lakini sasa hivi mimi naona Mondi na Zuchu hawajajitetea.
jitetea. Kumaanisha ni ukweli kabisa ule ambao umezungumzwa pale.
Ni ukweli, ni ukweli.
Tunafikiria ikiendelea hivi WCB huenda ikaenda chini. Itaenda chini kwa sababu kama mtakuwa mnategemea vitu vya watu wengine ambavyo sio vyetu.
Kabisa. Ehe, alafu jeshi
Jeshi, lakini pia jeshi na hivyo hivyo, kabla tujasahau, jeshi pia ni mwizi wa style za bosi wake.
mwizi pia.
Lakini hatulaumu sana kwa sababu anachukua alifundishwa.
Sasa ikiwa anaiba style ya bosi wake, atafikia wakati sasa ataanza kuiba wimbo wa mtu.
Lakini tusifike huko. Afanye tu kazi yake vizuri.
Na huyu shekhe wetu.
Shehe wetu ni nani?
Mfalme.
Yo.
Mfalme.
Yule jamaa mimi napenda sana style zake. Sema kwamba tunamshabikia sana, lakini style zake zimetulia. Alafu ana ile papara papara. Unajua kitu ambacho kinaumiza WCB ni kwamba anapenda kuchukua nyimbo, yaani kutoa wimbo kila hivyo back to back.
Yani wanaita back to back. Unajua sijui, unajua kizungu sijui, lakini inaitwa back to back eh?
Back to back, yani nyuma kwa nyuma, kukaa hivyo.
Ehe.
Sasa utapata huyo kufanya hivyo unafanya anapata ile wakati mgumu wa kutoa kitu perfect. Maana kama sasa kuna wimbo ambao unaitwa Ongeza ya Diamond Platnumz, huo wimbo haujahit. Kwa hiyo wimbo pia akaimba na ule msanii ule mzungu ule anaitwa nani yule huyo mzungu.
Huyu mwanamke pia hajaimba.
Nasikia aliimba 30 seconds Diamond Platnumz, maana ni kizungu kule kwingine kote haelewi. Unaona? Sasa itakuwa ni kazi ile kulazimisha kufanya collab na watu wengine wakubwa, kulazimisha kutoa back to back kama RJ the DJ.
Ehe.
Ametoa nyimbo kama sijui 5. Na kuna wimbo ambao hata hatoi sauti, haimbi.
Na hajaimba. Yeye kazi yake tu kusema jina yake kisha anapoteza.
Yeye ni kwa what for? What for? What for? Basi mtazamaji uko ndani ya Talk to Talk hapa 001 FM kama kawaida nakwambia mimi ni Yuge Boy, Yuge Quiz mwenyewe.
Mimi ni Salmin Said, nakumbuka hii ni Talk to Talk, kaunti ya Mombasa kwa 00.
Moja. Na pia kabla tujaenda mbali, hii weekend ambayo ilipita kumekuwa na visa vingi hapa nchini mazee.
Ehe.
Mpaka nashangaa kwani hawa watu si watulie.
Aha.
Kuna mwanadada fulani ni mtangazaji Anita Nderu ambaye alitoka waziwazi akasema kwamba yeye ni lesbian.
Lesbian.
Unaona? Kwa hivyo si kwamba namkashifu kwa sababu watu wengi tayari wakuja akaongea kumhusu. Wengine mpaka unajua ukiongea sana kumhusu unampatia depression. Kwa sababu ni mtu ambaye ni maisha yake.
Kabisa. Wanaitwa cyber
Sababu vile Kizungu bro, unajua si lugha yako. Tuendelee. Sasa ni wengi ambao wamejitokeza wazi na kusema kwamba mimi ni kwa hali hii, mimi ni kwa hali hii, lakini Nafikiria kwamba kama umekuwa mtu mkubwa kama celebrity, kwa upande wangu si lazima ujiweke wazi kwamba waambie watu mimi ishi maisha yako, sababu kuna watu maana kuna watu ambao wanafuatilia.
Aha. Sasa kwa nini useme? Msichana mwenyewe ni mrembo.
Ona. Na yuko na watoto, by the way, unakuja na watoto kama wewe.
Hata mimi huwa najiuliza swali. Toka hapo zamani nilikuwa najiuliza mtu ni lesbian anapataje?
Anajua na mbona atapata je mtoto?
Mtu ni gay. Tena wanapania sana kuwa na mtoto.
Ah, au ni mambo.
Sayansi. Sayansi.
Mambo yanapatikana.
Najua hapo ni mambo, nasema ni mambo manake uko high school zama zako zile wewe ndio ulikuwa una make history.
Ah. Ukitajia high school nakumbuka wakati ulikuwa unafukuzwa na mwalimu eh? Unafukuzwa na mwalimu ndio unashangaa mwalimu yuko nje, mwalimu teacher on duty ndio huyo darasani hakuna kiti, kila mtu ankaa, inabidi unajizuia kidogo tu yani ile na mwalimu anakuangalia.
Na mwalimu ashakuona.
Oe, sisi tunafanya nini sasa? Tunafunganya?
Inabidi tufunganye virago turudi kwetu Kenya.
Yeah. Yeah, inabidi tufunganye.
Unajua tulikuwa Tanzania kimawazo, lakini tunarudi Kenya na tuko hapa 001 kaunti ya Governor Ali Hassan Joho.
Tulikuwa Tanzania. Ehe. Yeah.
Na hii ni 001 FM Uketo wa Mwambao.
Yeah, kama kawaida nakwambia usiondoke, subscribe kwa hiyo alama ya red hapo chini, alafu mambo yanakuwa shwari. Kumbuka kwenye kamera, unajua kuna watu ambao wanashangaa jamaa anafanya vitu na kina nani? Oh, kwenye kamera tuko na Moses Mweni na wafanya mambo.
Na kuna mwenzetu mmoja pia anaitwa Nabot Mumbui, kazi hapa na pale imeweza
Yeah. Kwa sasa huyu kijana nimemuona kwamba amesonga nywele hapa, ni kama ashapata watu wa kumvutisha bangi maeneo hayo.
na akianza hivyo
Bas. Na ni wale ambao walianza kazi za kazi mtaani juzi juzi, sasa hii potatoes wanaita Ferreros.
na unajua leo mimi ninashangaa, leo unajua mimi ninashangaa ofisini kumenyesha.
Ehe. Ehe.
Sasa utafanyaje kazi?
Maanake kama kazi yako ni kazi ya mtaani na mtaani sasa kunyesha.
Ndio ofisini ndio huko kunyesha.
Na yeye leo amesema sitaweza, maanake jamaa anaingia kazini, anaingia ofisini.
Wakubwa wanakuja na wakubwa wanakuja siku ile mvua inanyesha.
Wanaku yanyesha. Tutakuwa tuko naye hapa siku nyingine mtazamaji, kwa hivyo usiende mbali kwa mambo mazuri kama hayo. Kumbuka Talk to Talk. Tutakuwa tunapiga story hapa ambazo hujaizijua na kama ushaizijua basi kabia. Aha.
Kila siku ya juma.
Ndani ya 009. Kama kawaida mimi ni Toke Boy Quiz.
Balozi wa
You are done.